Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla ya kuanza darasa, ni kawaida huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, kadhalika waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo tuko kwenye hadithi ambayo kwamba ina umuhimu kama hadithi nyingine, lakini ina maelezo ambayo kwamba yatafautiana sana katika ufahamu wa hii hadithi, na wengi katika ambao kwamba wameielewa kwa namna ambayo kwamba sivyo ilivyo. Hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faqala ara'aita idha sallaytu salawat al-maktubat wa sumtu ramadana wa ahlaltu al-halala wa haramtu al-harama wa lam azid ala dhalika aadkhulu al-jannata? Qala na'am, rawahu Muslim. Hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Jabir al-Ansari radhiyallahu anhuma. Ukiona wewe kumetajwa sahaba alafu baada yake kumeambiwa radhiyallahu anhuma, jua kuwa huyu sahaba yeye na babake ni masahaba. Siku zote ukisikia radhiyallahu anhuma, mfano utasikia an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, wengine utasikia radhiyallahu anhu peke yake, kwamba yeye peke yake alikuwa ni sahaba. Mathalan tukimtaja Sayyidina Umar usema Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Huwezi kusema wewe wampenda Sayyidina Umar utasema radhiyallahu anhuma, sababu babake si sahaba. Huwezi kusema Sayyidina Uthmani ukasema radhiyallahu anhuma, lakini Sayyidina Abubakar alibahatika na ndiye sahaba peke yake alobahatika. Yeye ni sahaba na babake ni sahaba.
na mtoto wake ni sahaba, na mjukuu wake ni sahaba. Sayyidina Abubakar alibahatika yeye akawa sahaba na mtoto wake akawa sahaba na babake akawa sahaba na mjukuu wake akawa sahaba. Hii ni bahati ya Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Sasa waweza kusema utakapokumtaja Sayyidina Abubakar ukasema radhiyallahu anhuma, ukimtaja Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Lakini hawa wengine huwezi kutaja wewe radhiyallahu anhuma ila uwe umejua kwamba babake ni sahaba. Kwa hiyo hadithi kama hii atuelezea kwamba anna rajulan, kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliuliza suala muhimu sana, na ndio ilikuwa kawaida ya masahaba wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana masuala mazuri. Sio sisi mara nyingi mtu masala ni kuuliza, siku hizi biashara yangu haiendi, siku hizi wateja wamepungua, siku hizi mwingine akuulize Adam alikula mti gani peponi, mwingine fimbo Nabii Allah Musa ilikuwa mkilifi au mwarobaini, yani na wewe utakwenda kupasua bahari au mto. Yani masala ambayo kwamba hata ukijua hayana hayakuongezei katika maalumati ya dini yako ya msingi kitu chochote. Mwingine kuuliza ile Hajar al-Aswad haswa jabali la wapi? Wala yani kuna umuhimu gani? Mwingine siku moja aliniuliza mke wake Ibilisi aitwa nani? Nikamwambia mimi sikuhudhuria harusi, zengea wale hudhuria harusi ya Ibilisi uwaulize. Sasa kuna masala si muhimu katika dini kuyajua, na mtu huyo lau ukamuuliza tu nguzo za kutayamamu haziui, faradhi za kuoga janaba haziui. Pengine usishangae ukamuuliza nguzo za swala hazijui, na tuko wengi lakini tusitiriane ustadhi, au sio? Pengine ukimuuliza nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akutajie majina ya Mtume na mababa zake watatu hayajui. Sasa huyu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, araaita, nipe habari, nijulishe na mimi, idha sallaitu salawat almaktubati, nikiswali hizi swala za faradhi twazijua, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, bas bas bas. Wasumtu Ramadhan, na nikafunga mwezi wa Ramadhani. Wa ahlaltu alhalala, na nikahalalisha kila la halali ikawa mimi nitalihalalisha. Tutakuja kufasiria kwa maana ya ndani. Wa haramtu alharama, na kila haramu ikawa kwangu itakuwa ni haramu. Walam azid ala dhalika, sikuzidisha tena kingine. Sina kablia, sina baadia, sina ayyamul bidh, sina ayyamul sud, layali sud. Aadkhulu aljanna, nikifanya haya tu nitaingia peponi? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu naam, utaingia peponi. Imekusudia nini hadithi kama hii? Kwanza tunataka tuelewe jamanini kwamba haqaiqu din thabita, misingi ya dini khalas imekita. Hakuna mtu ambaye kwamba kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, alyawma akmaltu lakum dinakum. Hakuna, si mwanachuoni yoyote aweza kuzidisha katika misingi ya dini, si khatibu yoyote, si mlingamaniaji yoyote awezao kuzidisha katika dini kitu chochote.
wala kupunguza katika dini kitu chochote. Lakini kuna watu saa ingine utamkuta mtu huelezea kitu mpaka ukaona dini ni hiyo tu, yaani yeye akaja akalishikia jambo kulizungumzia mpaka ukaona kwenye dini hakuna jambo jingine ila hilo peke yake. La, au kuna baadhi ya mambo akayapa kipaumbele kiasi ambao kwamba mpaka mtu aone ni haya tu, na baadhi ya mambo asiyatukulie umuhimu akayafanya ni machache, nayo kwenye dini nayo yana ukubwa wake. Mfano wa hii hadithi, ndani yake hakukutajwa zaka, ndani yake hakukutajwa hija, hazina umuhimu. Ndani yake hakukutajwa sunna, hazina umuhimu. Sasa ukakuta mtu kwa kutoelewa matukio na sababu na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemuelezea namna hii, ni maana kwamba muhimu swala na saumu peke yake, zaka haina umuhimu. Manake lau ukiangalia katika Qur'ani mara nyingi haitajwi swala ila baada yake ikatajwa nini? Zaka. Aya nyingi zimekusanya swala na zaka kuliko swala na saumu. Aya nyingi katika Qur'ani ukiona imetaja swala baada yake yaja moja kwa moja zaka. Sasa mbona kwenye hadithi huyo ameuliza nikiswali swala tano na nikafunga Ramadhani nisizidishe chochote, nikahalalisha halali, nikaharamisha haramu, saumu na swala, zaka, hija, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man istataa an yahujja falam yahuj falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan, yule atakayekuwa ana uwezo wa kuhiji na asiende kuhiji kwa kuogopea uchumi, kwa kuogopea korona, bas falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan. Chagua sasa, ikiwa nkufa katika Uislamu huna maana, kwa sababu umeidharau nguzo muhimu sana katika Uislamu. Sasa hapa huyo aulizia swala, saumu, hija. Hadithi kama hii yatuonesha haitakiwi mtu arakiz kama dai, kama preacher, kama khatibu, kama mlinganiaji kwa masala muayyan akayapa ahamia mpaka ikaonesha masala mengine hayana ahamia, bal waweza kurakiz kwa kuangalia hali ya huyo anayezungumza. Mathalan, anayekuzungumzia ni mtu maskini, na ndiyo hali iliyokuwa ya huyu muulizaji, ni mtu maskini. Sasa Mtume amwelezee na zaka na hija, ajua hivi vitu viwili haviendi ila kwa wenye uwezo. Tuko hapa Ijumaa iliyopita tulizungumzia kwamba nguzo peke yake Muislamu hawezi kuikosa ni nguzo ya swala baada ya shahada, lakini aweza kuwa mtu ni Muislamu na akaingia peponi na hakuwahi umri wake kufunga. Vipi ustadh? Naam, saumu ni kwa awezaye. Sasa kijana amezaliwa, una sukari, una presha, utamwambia funga basi siku moja ujaribu, hawezi kukaa na njaa. Kwa hiyo huyu ni Muislamu, umri wake mpaka amekufa kwake hakuwahi kufunga Ramadhani, unaingia peponi. Mtu ni Muislamu, ni mgonjwa, hawezi kufunga, maskini, hana uwezo wa kwenda hija, hana uwezo wa kutoa Zaka, haingii peponi. Kwa hiyo nguzo peke yake ambayo kwamba haiwezekani kwa mwenye akili, Muislamu yote mwenye akili kusamehewa ni nguzo gani? Swala. Sasa yatuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo aliouliza suala alikuwa katika matukio ya ambayo kwamba hayafungamani na yeye nguzo ya hija wala nguzo ya zaka. Sasa wewe kuja maskini ukwambia bwana, mimi alhamdulillah sijawata swala, alhamdulillah sifanyi haramu, alhamdulillah sina jambo ambalo kwamba nimeamrishwa ila nalifanya. Je, mambo kama haya yaweza kunitia peponi? Muulize zaka umetoa? Mtu mwenyewe kula haiwe atakula wapi? Muulize kutoa zaka. Sasa ukimjibu inshallah akiwa ni haya na Mungu amekutakabalia wewe peponi, mwingine aje bwana, lakini hukumuuliza zaka. Zaka si mpaka awe ana uwezo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikijibu suala kwa hali ya muulizaji. Lakini hii hadithi kuna watu wakaona kwamba la, kumbe muhimu ni uswali swala tano tu. Huyu yeye haswali. Leo akiwa atakuwa yuwaswali, mwanzo mkubalie aswali, baadaye ndio. Sasa wewe mtu amekuja kusilimu, mwambie ha bwana, mimi nataka kusilimu. Haya, piga shahada, piga shahada. Hanielezea, mwambie alfajiri mwanzo utaswali sunna, kisha uswali swala mbili za faradhi. Adhuhuri utaswali raka nne kablia, kisha raka nne za faradhi, kisha kuna raka mbili baadia. Alasiri mwanzo utaswali, hutamfukuza huyo. Kama yule alokuja akamwambia bwana, mimi nitaka kusilimu, lakini mambo ya kutahiri usinitajie. Akamwambia haiwezekani, kutahiri lazima katika Uislamu. Akamwambia basi na haja na mimi kubaki zunga muhimu kuliko kuwa Muislamu. Ule akatoka mkali, akamwambia na jamaa, una nini bwana? Nilikuwa natoka kwa shekhe hapo, naambia mimi nitaka kusilimu lakini sitaki kutahiri. Ameniambia haiwezekani. Akamwambia silimu, baki na zunga lako. Yule bwana akafurahi, yawezekana kweli? Akamwambia naam, silimu. Kwani hilo zunga lataka kufanya nini? Ibada gani katika Uislamu? Fangia wewe usilimu. Yule bwana akasilimu. Aliposilimu akamwambia, lakini yani baada ya muda, ndugu yangu, kuna umuhimu ya utahiri. Kamwelezea faida ya kutahiri na madhara ya kutokuwa hujatahiri na hukumu ya mtu ambaye hajatahiri. Yule bwana baada ya hapo sasa dini pia amesha kuifanyia kuionea nini tamu, akakubali. Sasa usipoelewa matukio, usipokuwa makini, waweza kumkataza mtu khairi kubwa, au waweza ukambana mtu akawa amefungizika, aona dini ndiyo hii tu. La, angalia hali ya ule mtu. Nakumbuka kisa kilitokea Amerika, bwana mmoja katika miaka 70 kuja kwa shekhe akamwambia, bwana, mimi nitaka kusilimu. Hata ukasilimu huwezi kuingia peponi. Wewe tena nakujua wewe ulipokuwa mkorofi, wewe mambo yote huna, yani hakuna baya ulimwenguni ila amewahi kulitenda, tena si mara moja. Ule bwana akachukua simu akampigia shekhe mwingine hapo hapo, akamwambia la, silimu. Akamwambia mimi naambia si hata nikisilimu haina faida tena, sasa mimi miguu kaburini. Yule bwana akampigia ule shekhe, ni vipi? Akamwambia yani yeye amefanya maasi siku zote kisha tuingie peponi pamoja, hata naye akaonde moto huko. Haula wala quwwata illa billah. Huyu hasidi, kwani hiyo pepo yako wewe atakutukulia chako peponi? Sasa ni muhimu kuangalia hali ya muulizaji. Huyu auliza, huyu afahamu hichi kitu namna gani. Sio mtu amekuja tajiri ataka kusilimu, mwambie yeye kuna nazaka, kabla kusilimu ujue 2.5 itakwenda kwa watu wenzako. Mwate asilimu, mwate Uislamu muingie, baadaye tamuelezea bwana, waonaje hizi insurance zina kazi gani, Mwambie kazi yake kukulindia kama mali, insurance ya mali, insurance ya mwili, insurance ya gari. Oh. Basi kuna insurance ya Mungu kukulindia mali yako, nayo ni hii zaka, ni kwa faida yako. Humpi Mungu, ha? Huwapa wale wale maskini ambao kwamba keshole waje kununua kwako. Tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim, hutukuliwa kwa matajiri karudishwa kwa maskini, maskini kisha tamrudishia yule yule tajiri. Imekuwa ni chembe cha Arabu, subu rudu, kirba goji goji kirba, ni ile ile. Umemtukua umempa yeye, kesho ile wewe utaka tena mtele, utakwenda kwake. Wataka unga utarudi kwa wao matajiri watuganyao zaka, kisha sisi huenda tena tukanunua nyunga kwa wao. Nyunga ni hizi za unga sima na unga ngano, msinene kununua nyunga, ustadhi pia ananunua nyunga. Maana siku hizi unga mpaka ufafanue. Mathalan, utakuta kuna baadhi ya watu watazungumzia umuhimu wa safaa atawiya, kuwa na clean heart. Akuelezea umuhimu wa moyo, umuhimu wa moyo kuwa msafi, umuhimu wa moyo safi. We muhimu moyo uwe safi, piga watu makofi, tunda cha huyu, tutamwambia la, hapa umezungumzia makosa. Muelezee umuhimu kuwa safi, moyo uwe safi, uwe na clean heart, lakini na uhifadhi ziungo zako na madhambi mengine. Sasa utakuta baadhi ya watu wao hurakizi tu mahala fulani, yani hufocus mahala fulani peke yake. Jamani, tusafisheni nyoyo zetu, tusafisheni nyoyo zetu. Mikono michafu, miguu michafu. Nafikiri tunafahamu uchafu wa mikono na uchafu wa miguu. Sasa tutamwambia wewe umerakizi mahala na umetupa mahala, yataka huku utazame na huku kwingine pia ukutizame vizuri. Kwa hiyo katika dini la ifrata wala tafrita, hufai kuzidisha mno wala yani usikaze sana wala usilegeze sana, yatakiwa baina dhalika kawama, uwe katikati. Kadhalika ubalance mambo, ukikataza ya mambo yanayochafua moyo, kataza na mambo yanayochafua viungo vya nje. Sahaba amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikiswali hizi swala tano. Hakumuuliza sunna. Je, sunna hazina umuhimu katika kujenga Uislamu wako? La, bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea fima yarwihi an rabbih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai maftaradtum ilayhi, maftaradtu ilayhi, hajikurubishi kwangu mimi wenye kujikurubisha. Yani hakuna atakaye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo kama kufanya lile ambalo kwamba Mungu amemfaradhia. Haiwezekani wewe ukawa karibu na Mungu na faradhi usitekeleze, haiwezekani. Kitu cha kwanza kitakuweka karibu na Mola wako ni kuhakikisha faradhi zote wazifanya kwa namna itakiwavyo. La wewe utalisha maskini siku zote na huswali bado. La wewe utalisha maskini siku zote na hufungi bado. La wewe utalisha maskini siku zote na hutoi zaka bado, hujakurubia kwa Mola wako. La wewe utalisha maskini siku zote na unaweza kwenda hija huendi bado. Hija ya faradhi haianguki kwa kulisha maskini. Hija ya sunna hushindwa thawabu na kulisha maskini. Lao wewe utakwenda kwa hiji ni sunna, na kuna jirani yako ni maskini, hana uwezo wa kula, hana uwezo wa matibabu. Ukienda hija waweza kupata madhambi haswa, Kwa kuwa umemuhimili jirani yako. Sababu moja katika haki ya ujirani ni usilale wewe na jirani yako kwenye pembeni mwako ana njaa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu cha kwanza cha kuweza kujikurubisha sisi kwake yeye ni kutekeleza mambo aliyotufaradhia. Kisha akasema wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil, hatoacha mja kujikurubisha mimi kwa kufanya mambo ya sunna sunna. Hizi sunna wewe ambazo ukiambiwa sema na wewe si sunna tu. Ha? Sikiza hizi sunna kazi yake. Wama yazalu, hawachi, yani ikawa ndiyo dasturi yake, ndiyo ada yake, ndiyo mtindo wake, ajikurubisha kwa Mola wake kwa kufanya sunna sunna. Hizi sunna, sawa iwe sunna kuweka ndevu, sawa iwe sunna ya kula, wala kwa sunna mkono wa kulia, ya ghulam samillaha, wapige bismillah, wakul biyaminika, wala kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, wala kile ambacho kwamba kimekuwekelea. Kufanya hizi sunna ambazo kwamba ukilala walala kwa ubavu wako wa kulia. Mbali faida ya kisiha, hakuna sunna ile ina faida ya kisiha. Ndio yule mbadui alipoulizwa, we kwa nini umeukubali Uislamu kwa haraka bila hata kuulizia hoja? Asema sijaona lililoamrishwa katika Uislamu ila akili lalikubali kabla Uislamu, na sijaona lililokatazwa katika Uislamu ila akili lalikataa kabla ya Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu atuonesha natija muhimu ambayo kwamba sisi tuwe tukiifikiria katika sunna. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Ya salam, ya salam, wallahi lao tungekiua hichi kilma maana yake hakika, hatta yani wewe hutoacha kuwa wewe wapenda kuzifanya sunna za Bwana Mtume ila utafikia katika sehemu ambayo kwamba wewe utakuwa hatta uhibba. Mungu asema mpaka mimi huwa nampenda. Subhanallah. Si kuwa wewe ukifanya sunna utampenda Mungu, wewe ukifanya sunna utapendwa. Jamanini, subhanallah. Unajua kuna tofauti. Mimi nikwambie au ule ambaye kwamba wewe wamthamini akwambie, bwana, ukifanya kitu fulani nitakubali kwa wewe wanipenda. Huu ni mfano wa kwanza. Mathalan, mke wako akwambie ukija mapema nitaamini kuwa wewe wanipenda. Mwingine ambiwe na mke wake, ukija mapema mimi nitakupenda wewe, zaidi ya hivi nikupendavyo nitakupenda wewe. Iko tofauti hapa? Lipi muhimu zaidi? Ni wewe uoneshe dalili wampenda yeye, au wewe uoneshe dalili kwa yeye sasa amekuonesha kwamba yeye akupenda? Yeye akupende. Mwambie Arabu kwambia farqu baina man kana khatib wa man kana yakhutub, tofauti anayeposa na anayeposwa, tofauti sana. Wewe wataka, mwingine yeye hupewa, tofauti. Aombaye na apewaye tofauti. Mwingine mpaka aje aombe, mwingine hupewa hayaomba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu fahamu, Mwenyezi Mungu asema wewe unapofanya sunna mja wangu ukawa huachi kuzifanya, mimi huwa nakupenda, mimi huwa nakupenda. Si kwa wewe ukifanya sunna wanipenda mimi, ukifanya sunna mimi nitakupenda. Kweli mtu jambo kama hili ni la kuliacha, ni la kulidharau? Angalia wanazuoni watuambia, kwa kuwa maswahaba sharafu walioipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa walipendwa na waliridhiwa na Mungu kabla wao hawajamridhia Mungu. Mwenyezi Mungu anenaje? Radhiyallahu anhum waradhu. Alioanza kuwaridhia nani? Allah. Allah. Ilikuwa muktadha yatakiwa wao wamemridhia Mungu na Mungu akawafanya nini?
Akawaridhia. Wao wamelipa hisani, Mungu ameturidhia na sisi tumemridhia. Subhanallah. Hela watu kama hawa, kuna mtu aweza kuwajadili tena? Kuna mtu aweza kuwazungumzia? We hata radhi ya sahaba huyaipata, licha kuwa umepata ya Mtume. Hawa ni watu Mungu ametangaza ndani ya Qur'ani, na si aya moja wala mbili wala tatu zilizokuja kwa mpangilio huu. Radhiyallahu, laqad radhiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Sasa Mungu ametangaza amewaridhia. Wewe useme lakini fulani alikwambia wapi Mungu ila fulani? Mungu ametangaza. Sasa na hapa Mwenyezi Mungu katika sunna atuambia yule atakayekufanya sunna hata uhibba. Wewe si umefanya sunna, ukifanya sunna, ukishikamana nazo hizi sunna, mimi nitakupenda. Haya, tuangalie natija ya kupendwa na Mungu. Ya Rabbi, umpendao wewe huwa na alama gani? Huwa na natija gani? Huwa na matendo gani? Waswahili hukwambia apendaye huwa na alama, huanda kukonda sijui na chakula kukihama sijui na usingizi kuukosa. Yaani kuna alama zile za alama za wenye kupenda, si ndio? Kukitaya kile kitu saa zote kwa hubobokwa. Sasa apendwaye na Mungu huwa na alama yoyote? Mwenyezi Mungu aelezea, fa idha ahbabtuhu, mimi sasa ninapompenda yule mja anayeshikamana na sunna. Ukiona wewe washikamana na sunna sana na hizi alama bado, jua bado hujafikia kushikamana nazo itakiwavyo. Lakini ukishikamana nazo itakiwavyo, ni lazima Mwenyezi Mungu kuiondosha dunia na kiliomo ndani kwake ni sahali kuliko kuvunja promise aliyoiweka. Mwenyezi Mungu akiahidi hawezi kuvunja ahadi yake. Ametoa ahadi, ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya hatta, ni hakika mimi nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, mimi nikimpenda mja, kuntu sam'ahu, kuntu, mimi ndo huwa sikizi lake, mimi ndo huwa macho yake, mimi huwa ndo mikono yake, mimi ndo huwa miguu yake, mimi ndo huwa mdomo wake. Katika riwaya nyingine akatwambia fabi yantiq wabi yatakallam wabi yamshi wabi yubtish, ni kwa ajili yangu mimi tu, hafanyi ila kwa ajili yangu mimi. Sasa wewe uliza mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemfikisha katika daraja za kuwa yeye ni daraja za kuntu, mimi ndo huwa sikio la Mungu. Kweli sikio la Mungu litakubali kusikia watu kusengenywa? Sikio la Mungu litakubali kusikia maneno ya haramu? Sikio la Mungu litakubali kusikia namima, kutongeleza? Sikio la Mungu litakubali kusikia maneno machafu, matusi, matango? Sasa ukiwa sikio lako husikiza, jua bado halijafikia. Na ndipo pale ukawasikia watu zingine usema ma fa'altu makruhan wa ma hamamtu bi fi'li makruh, mimi sijawahi kufanya mambo ya karaha karaha, wala sijawahi kukusudia. Itawezekana hii? Kwa nini siwezekani? Na Mungu ametuambia wazi kuntu. Kwa sababu asema maneno haya, asema sitarajii kwamba kuna sunna ameiweka Bwana Mtume ila mimi nimeifanya. Sitarajii kwamba kuna sunna sijawahi kuifanya. Sitarajii kwamba kuna sunna sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala maf'alha, Mtume ameiweka na mimi sijawahi kuifanya. Hatarajii kabisa. Sasa kweli mtu ambaye kwamba yuweza kuzungumza maneno kama haya, aweza kuwa yeye atazungumza yasomridhi Mungu, atasikiliza yasomridhi Mungu, atatazama yasomridhi Mungu? Kwa sababu amefika katika daraja kuntu sam'ahu, kuntu basarahu. Na nikikuelezea kiswa utasema pengine umezidi wewe. Leo wewe waamini compass kwamba yaweza kukuonesha kibla, siwaamini ukaweka compass hapa na ni upande huu, lakini nikikuelezea hichi kiswa kitakutia shaka, ustadhi mmezidi. Huyu bwana wali katika auliya illah alipekwa katika kufunguliwa msikiti, akaambiwa swalisha, si kibula ni hichi, yeye ameekelea huku.
Jamaa akamwambia kibula ni huku, akamwambia huku haiwezekani, kibula ni huku. Na yeye tongo haoni, lakini akamwambia kibula huku haiwezekani, kibula haiwezekana huku. Na waiteni wenye kupima, na wakapima wakakuta kibula kile alichokuwekeza yeye. Lakini tena la ustadh, umeona hii compass, uona hii? Tanaambia hii imetiwa nini? Imetiwa magnetis, magnet. Ya mzungu yafanya kazi, ya Mungu, ya mzungu ina nguvu, ya mzungu na ya Mungu. Ya mzungu ni hiyo ina corona, ya Mungu watu jambo la Mungu, sijui kwa nini sisi Waislamu jambo la Mungu mpaka udalili mpaka, lakini la mzungu bila dalili tuamini. Pia siku hizi bwana digital zimeendelea bwana. Kwa hiyo ukielezewa kwamba shekhe fulani amewahi kumwambia mtu fulani bwana, Maka sasa hizi inaonyesha mvua, amejua yeye bwana amezidi sasa. Lakini ukiambiwa mmeona kwenye Facebook, sasa Facebook ina power kushinda ito la Mungu. Na Mtume swalla sallam alisemaje? Ittaqu firasatal mu'min. Hadithi iliyoko katika Sunan Tirmidhi, Sayyidina Ali bin Abi Talib safari moja alikuwa alfajiri wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar. Alipokuya baada ya swala alfajiri, kuna mwanamke alikuwa ni msimu wa tende, akamwetea tende nzuri, akamwambia mtoto wake, ukienda leo mpe khalifa, mpe Sayyidina Umar, mwambie tende amemwetea zawadi. Akaitewa. Baada ya watu kutoka, akamuita ya Ali, akachukua tende ya kwanza akamlisha. Kwa ile tende tamu sana, akamwambia zidni ya Amir al-Mu'minin, akamzidishia ya pili. Akamwambia zidni ya Amir al-Mu'minin, akamzidishia ya tatu. Akamwambia zidni ya Amir al-Mu'minin, akamwambia lau zadaka Rasulullah lazidtu, kama mtume alikuzidishia na mimi ningekuzidishia. Ha! Sayyidina Ali usiku ule ameota mtume amemlisha tende tatu, lakini ni yeye aliota, hayamuelezea mtu. Sasa mimi nimeota Umar, hana wewe Umar umeyaiwaie haya, siamuelezea mtu. Akamwambia ittaqu firasatal mu'min, akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah, huona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, huoneshwa mambo kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa akikhutubu Ijumaa, akaja mtu msikitini akamwambia ayahdhuru ahadukum majami'ina wa huwa junub. Ule bwana akainuka akamwambia awahyun anzalahu Allahu ilayk? Akamwambia la, bal firasatal mu'min. Jamanini, bado wahi huko uteremshwa tu, mmeiwia kama na janaba, mmekuwa msikitini yao yao. Leo ukisema utaambiwa shekhe mchawi. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hukuvesha nuru kiasi ukaweza kuona mambo ambayo kwamba hayaonekani kikawaida, kwa sababu Mwenyezi Mungu anenaje? Kuntu sam'ahu kuntu basarahu. Ikiwa leo kuna mashini waweza kumuona mtu hata kwenye giza. Leo kuna mashini za scanning, ukipita wewe ukaonekana na zile humo ndani, kama umeveshwa zuma ukaonekana, tutakubali. Baba, airport nyingine zimeendelea. Airport zetu hapa huona blue band tu ndani ya mabegi. Ukaambia wewe umetia nini hapa ndani? Kuna liquid hapa. Mwambia bana, ni kebe la asali hilo. Toa. La, kuna mahala ukipita kuonekana kila kitu. Takubali. Lakini mwanadamu hawezi kuona. Mwambia ameona hiyo. Mtu leo sasa yeye kwambia bosi, hiyo 500 kwenye suruali hapo mpe na mimi. Ustadhi umeiona hiyo wewe mganga? Kwambia basi na jito la cyborg la mashini cha laona, utakubali. Lakini ningekwambia nimeona kwa nuru Allah, utakataa. Na huwa hawaoni vitu tafi kama hizi vitu mambo kuona senti kuona nini, wao hata hiyo senti kwao si vitu muhimu, lakini jito lao huwa huoneshwa na Mwenyezi Mungu katika kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu apenda mja wake alitazame. Hata kama amekosa mato haya, Mwenyezi Mungu humpa ainul basira, jito la ndani likawalaona. Aweza kukuelezea kwamba sasa hivi kuna tukio kadhaa la tukia mahala kadhaa, na wewe ukashangaa ukanena wenye macho hawakuona, utaona yewe tongo kwa sababu wewe umezoea ainul jariha, jito hili la kuvaa miwani. Wao jito lao halihitaji miwani, saa zote laona sita fi sita. Sasa huyu sahaba amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikiswali swala tano na kadhalika nikafunga Ramadhani, wa ahlaltu alhalala. Nini maksudi wa ahlaltu alhalala? Kwa maana kila halali nikaitakidi kwamba ni halali amehalalisha Mwenyezi Mungu na ina manufaa kwa waliohalalishiwa, na kila haramu nikaitakidi hili ni haramu na ina madhara na nikaiepuka, na bila kulalamika. Maanake kuna wengine wanasema wallahi wenzetu wana raha bwana, piga shizi watakavyo. Yaani wewe waona Mungu kama amekunyima kitu ambao ni manufaa kwako wewe, ilikuwa chatakiwa kiwe chafaa, kilikuwa chatakiwa charuhusiwa. Lau ungeyua utungu wa maasia, dhiki ya maasia, ungesema alhamdulillah aliharamisha jambo kama hili. Na lau ungeyua ladha ya taa, ungesema alhamdulillah alotulazimisha jambo kama hili. Lakini utaona watu wengine walalamika, bosi enda wao msikitini, subiri, tuache bwana, jua tena si Waislamu, ukiadhiniwa lazima tuende tukaswali. Miskini. Yaani yeye yuenda kuswali lakini huku yasikitika kwamba nini? Na ndio wengi Waislamu kumuuliza tusifanyeni testi au ruhusa, ruhusa nikuulize boss, ruhusa kuulize kwa nini wewe waswali? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bado kwa nini uswali? Sikukuuliza wamswalia nani au waswali kwa ajili ya nani? Kwa nini uswali? Mimi nikikuuliza kwa nini wala, utasema kwa ajili njaa. Sasa kwa nini waswali? Ngumu? Si ngumu. Kwa nini wewe waswali? Waona, asema ni wajibu. Kama kwa si wajibu usinge swali, afadhali uwe mweupe. Ni wajibu mimi ni swali. Kama alikuwa si wajibu, singeingia msikitini. Kwa sababu mimi nimefahamu swala ni faradhi, lakini ningefahamu swala ni opportunity ya kuwa mimi huyu aloniumba ameniruhusu kuzungumza naye, lakini sina sehemu ambayo kwamba alonichagulia yeye akaniruhusu mimi njoo zungumze na mimi ila kwenye swala. Kwa hiyo mimi nendapo kuswali sendi kwamba ni lazima, nenda kwamba ni ndio nafasi yangu ya mimi kuzungumza na Mola wangu. Na ndio ndugu zetu katika ubinadamu Jumapili wakienda kanisani, henda bisiati sadr, kwa furaha wakavaa, leo nenda zao kwa Mola wao, kwa Yesu wao, kwa nani yao. Lakini wewe Ijumaa na pengine ukiadhiniwa, oh, hawanao mapema, ukaya pale kukiwa hakuna mafeni ukalala mabakhili, manake wewe yani umekuja kaannahum yusaquna ila almaut wa hum karihun, utafikiri enda kupelekwa kuuawa, naenda kunena na Mola wake. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwambia Bilali neno gani? Arihna biha, tupumbaze, kwamba swala ni pumbazo. Swala si kitu ambacho kwamba umepewa ni punishment, kutaka kupimwa imani unayo au huna. Wengi sisi twaswali ni faradhi tu. Lao ingekuwa si faradhi, misikiti ingepungua.
Na ibada nyingine namna hiyo. Na ndipo tukawa zile ibada hatuzifikii kuona ile test. Wajua kuna kula kwa kuzuia ndaa. Teije maana kumuuliza mtu tamu ya sima ni ule atamanio pilau, lakini haipati kila siku, hula nne sima. Ukimuuliza tamu yake hawezi kuambia. Lakini muulize ule tajiri ambaye aweza kula akitakacho, lakini mwenyewe akachagua kula nini? Sima. Muulize tamu ya sima usikie sifa atakapokusifia. Ule maskini ailao kila siku hayaiona, kwa sababu huyu hula ni kuzuia ndaa, huyu hula ni starehe. Tuko hapa sasa. Wale wanaoswali kwamba ni faradhi hubaki wako pale pale, wale wanaoswali kuwa ni nafasi, ndio pale wanaposema wajuilat qurratu aini fi swala. Mimi mkitaka niwe niko peace of mind, mkitaka kunikuta niko na raha, mkitaka kunikuta niko na wasaa, nikiwa ndani ya swala. Ndio ule sahaba alopatikana na maradhi ya kensa ya mguu, lazima ukatwe. Na zamani hakuna mashini kwamba mpigwa mara moja msumeno. Haya bwana, tafuta kitu ambacho kwamba kitailewesha akili yako uwe huna hisia. Banji wanaita Waarabu, banji sio bangi. Banji ni kitu ambacho kwamba ganzi hii ni ya kutia gandi, zengea kitu ambacho ukila akili itakuwa haiko, huwezi kupata hisia lao ukikatwa. Akawambia mimi sikosi hisia ile ikiwa kwenye swala. Maana tanena basi akiswali hufreeze. Yani ile focusing yake kwa Mola wake humsahauzisha kiliyoko nje ya swala. Tofauti, kuna watu wakiswali huwanyamazisha watu, hey, nyamazeni nitaka kufanya nini? Kuswali. Kuna watu wakiswali huambia watu, hey, fanyeni fujo, mimi sasa uswali, sababu halisikii lile fujo. Si kuna watu huwa pengine harusi imeanda ngoma hapo, lakini kipindi hakianda, kaona hawa nao mapema yote. Kukianda kile kipindi hasikii tena ile ngoma. Nini? Akili iko kwenye nini? Kipindi. Mingi kuelezea hii hali ya mtu akiswali hasikii, ustadhi swala gani? Ala, hiyo swali kama mtu kamsikia. Yaani wewe kwamba ile swala ukiingia ni hayo, watakumaliza ile faradhi uende zako. Lakini yule akiingia ndani ya swala khalas, umeingia kwenye ulimwengu mwingine, haufanani na ule ulimwengu wa wewe ukiangalia kipindi au mpira au chochote. Si wewe weza kushika simu ukazungumza na ule umpendaye kwa yale uyapendayo, ukaghibu, akaya mtu akalisha kengele, akagonga reza, gugu gugu gugu, we habari huna mpaka simu imemaliza. Na pengine hushiki simu wewe, waangalia TV, simu imeita, kengele huita, manake jamaa hukupigia, akikupigia upige miss call 17 na kengele imepiga miss call mpaka umemaliza kipindi ndo kushika, miskini tena saizi amekuwa salamu alaykum, ndo naona hivi sasa miss call kwa lala, tena simu iko hapa hapa umeweka silent, ulikuwa ate bwana jua alikoko chuli kidogo, uona aibu hata kunena kuangalia kipindi. Sasa wewe duko akili umeiswarifu ukaipeleka mahala ikawa haiwezi kuingia kitu kingine, wala huwezi kutoka, uko pale pale. Lakini ukielezewa kwamba kuna mtu alikiswali akaruhusu watu wamkate mguu mpaka wamalize na hakupata hisia, jamani ni nyinyi wallahi mashekhe mumezidi. Kijembe tu lazima mebe huyafikia. Ukifikia ukaihisi ile ladha ya swala hutoshangaa. Na ndiyo hali hii aliyouliziwa Bilali, we Bilali, Umevuliwa nguo katika Batha Makka. Wajua sisi kule kwetu kuna jiwe huliita jiwe manga. Sisi Mombasa mkulwa hiyo, nisaidiani na mimi mwalio ha? Jiwe la mbu. Haya, huyo amenena mkulwa jiwe la mbu. Jiwe manga ni yale majiwe asili yake yatoka kwenye yale majabali magumu. Hayo majabali, kuna majabali ya mitanga, majiwe ya mtanga yale. Kuna majabali yake yataka kindo ya kisawasawa kama yale ya Maka. Yale huitwa Batha, yale ndio majiwe manga. Lakini jiwe wewe hata ukaliangusha halivundiki. Sasa Bilali imevuliwa nguo siku za joto, na joto la Maka ni joto ili letu sisi uliona limefika ngapi? Pengine 36, kule ufika 50. Akafungwa na mbati, na yeye hali usema ahadun ahad ahadun ahad. Aliulizwa, wewe ulikuwa husikii lile jua? Akasema lilinisahauzisha kwamba mimi niko kwenye jua na mimi niko kwenye adhabu. Utamu wa neno la Mwenyezi Mungu nikisema ahadun ahad ahadun ahad. Manake walikishangaa wale wenye kumtesa. Hubadilishwa mtu akimtia mboko akaitwa mwingine apijae taabani apijwae raha. Siku amekufa ganzi kwa kupigwa, hahisi kwamba yeye waadhibiwa kwa ile tamu ya lile neno analolisema. Subhanallah. Lakini kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mtu anacho kitu ambacho kwamba cha mtukua akili yake. Huyu huvutiwa na hichi akawa hahisi, na huyu akavutiwa huyo. Ukamwona mtu amewashia rekodi, kwambia umenikumbusha mbali safari, hata kama hapa mpaka Kisumu na twende. Na ukimwekea Qurani kwambia tosha, na mwingine ukimwekea Qurani akawa uko mbali naye. Kila mmoja anacho kinachomvutia, kila mtu anacho kinachomuonesha tamu na ladha. Sahaba aloulizia hii hadithi alikiitwa Nu'man bin Qawqal al-Khuzai. Huyu Nu'man aliwahi kuhudhuria vita vya Badr, akauawa katika vita vya Uhud. Na huyu Nu'man ilikuwa ni kiguru. Unajua kiguru? Kiguru yani ana guu moja tu, si muita kiguru. Kuna tongo na kitongo. Tongo ni ule mato mawili, kitongo ni ito moja. Sasa kuna na kiguru, lakini sisi asokuwa na miguu miwili ankula guru. Ankula hiyo ambaye hana miguu miwili kiwete. Kiwete hata sisi mwenye guu moja mwakuwa kiwete. Ndio kiwete. Kiwete ni mwenye ambaye hana miguu miwili. Sisi Kiamu, Ahmadi Kiamu asokuwa na miguu miwili mwita hii. Hakukutokea alhamdulillah, zama hizo hakuna sukari. Siku hizi wengi ambao hawana miguu miwili ni kwamba sukari imewamaliza. Sallallahu alaihi wa taala afya. Mungu awape afya wenye maradhi kama haya na maradhi mengine inshallah. Sasa huyu bwana alikuwa ni arja, alikuwa ni kiguru. Siku ya vita vya Badri, vita vya Uhud, akamwambia ya Rasulullah, nakuomba, nimekuapia kwa Mwenyezi Mungu uniombee kwa Mola wako leo katika hali kama hii, nataka hiki kiguru kilale peponi, niikanyage peponi na kiguru changu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in tasduqillaha yasduquka Allah, ukiwa mkweli na Mungu Mola wako, na Mola wako atakufanyia ukweli. Mola hahitaji ukweli tu. Ukiwa mkweli, ya Rabbi, mimi nataka kitu kadhaa, na ukawa mkweli, ukawa na ikhlasi kwa lile utakalo, Mungu atakufanyizia.
Na Mwenyezi Mungu ametupa ahadi kwamba huwafikia watu wakiwa na ikhlasi hata kama si Waislamu. Wewe angalia European Union walipokuwa na ikhlasi ya kufanya umoja kweli wa Kieuropa, Mungu aliwafikia Waarabu mpaka leo. Kati usafiri nchi ya Kiarabu kwa Kiarabu mpaka passport. Lakini leo utatoka Faransa mpaka umalize mwisho kwa ID card tu, hakuna tu kwa passport kule akisafiri. Madamu enda European Union, ID card tu. Tena ukipita hufunguliwi buti wala nini, ukisha kuonesha pale from Germany, yeah. Lakini Waarabu lugha tena hata yule haisi lugha ya huyu. Huyu Mfaransa haisi lugha ya Mspeni, huyu Mspeni haisi lugha, lakini ID card yake yaonesha kwamba uko kwenye European Union, twende. Waarabu hakuna mwenye lugha nyingine, wote salamu alaykum, kayfa halak, min fain, min Yaman, ya Allah, hutu ala jam. Weka hapa pembeni gari yako hapo, ile plate number tu akiona wapi Yaman, lakini wewe si Mwarabu mwandani wako Muislamu, si nyinyi mna nchi za Kiarabu, Mpaka yeye huzengea umoya, mara huyu utiwa, mara huyu akatolewa nini, hawana ikhlas. Ukiwa na ikhlas Mungu kuwafikia katika lile jambo. Huyu bwana aliuawa katika vita kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, inna Nu'mana dhanna billahi azza wa jalla khairan fawajadahu inda dhannihi, alimdhania Mwenyezi Mungu mazuri akampata Mungu uko kwenye ile ile dhana yake aliyoidhania. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi aliyopokea kwa Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu asema, ana inda dhanni abdi falyadhunna bi abdi ma shaa, mimi niko katika ile dhana anaonidhania mja wangu, mja wangu akinidhania mazuri basi mimi niko kwenye hiyo dhana yake. Usikate tamaa kwa Mola wako, siku zote kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atakutendea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, walaqad raaituhu yutati'u fi hadriha ma bihi min araj, mimi nimemuona. Mtume asema nimeoneshwa yuai kanyaga pepo na si hana tena kile kiguru, kiguru kimekusha hapa. Angalia mema yote tulioahidiwa huanda baada ya kufa, na mabaya yote tulioahidiwa huanda baada ya kufa. Dhiki za duniani na starehe za duniani humalizika kwa kifo. Yule anaishi kwa dhiki za kidunia lakini yuko kwenye taa, zile dhiki zitakwisha kwa kufa na raha huanda hapa. Na yule anaishi kwa raha lakini yuko kwenye maasi, raha itamalizika kwa kufa na adhabu yaanza hapa. Kweli mwenye akili ni kutagua ipi, yapi mawili hapo, aande raha baada ya kufa au aande dhiki baada ya kufa? Wallahi wengi leo twawahusudu, fulani ule bwana ameukacha bwana, wewe angalia bwana lele. Lakini lao ungeiwa hali yake siku ile ile tu alokufa, ungekuwa hutamani tena. Manake wewe angalia kwanza hawa sisi binadamu tulipokuwa madhaifu. Siku mtu tu ikatolewa habari Izzuddin amefariki, watu uliza maiti yake iko wapi? Hata kuna tena ulizao shekhe uko wapi? Maiti yake hakuna tena, waziri uko wapi? Maiti yake tena bado hapa, angalau mwanzo mwanzo huheshimiwa, baada yake hata tena kamwe hata maiti huulizwa janaeza. La ilaha illallah. Tasi yeye ni lile janaeza lilombeba ndo hutaywa. Subhanallah. Lakini yameondoka haya majina ya kidunia, jina la akhira ndo limeanza. Ikiwa wewe ni shahidi ndo anza kuitwa hapo, shahidi fulani, shahidi fulani, shahidi fulani. Ikiwa wewe ni mu'minan haqa, mu'min fulani. Kwa Mwenyezi Mungu sasa majina ndo yameanza. Kwa wanadamu huna tena wewe, shekhe umekwenda mbali, sijui nini umekwenda mbali, wewe nini umebakia sasa ni maiti, maiti, maiti tusi, maiti tusi.
Maiti italetwa wapi? Maiti italetwa hapa, itaswaliwa hapa Shibu maiti. Subhanallah, hakuna tena mheshimiwa mtukufu.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.